Anajali. Yaani ile tukio la kumjali mwenza wako. Sio mimi kama nimemuoa mwanamke fulani hapa, najali uwepo
Nimo.
Hiyo ni sifa moja,
wake.
Sawa, si ndio ya kwanza nipo.
msichekelee bado kwenye
Kwa bado upo?
Nipo humo.
hiyo moja.
Jamaa sasa wewe unajitafuta mzee baba.
Si ndio naanza kuhesabu. Lazima nitafute kwa sababu lazima uanze na wewe mwenyewe kwanza.
Utakwama. Sawa. Sawa sana. Yes, ile kujali, sawa eh?
Moja,
Kujali moja. Pili, security. Je, huyu ni mtu wa kumtegemea? Yaani mimi nikipata changamoto yote, hivi kweli huyu wa kutegemeka, yaani anategemewa? Security ya kwanza swala la ukiwa na furaha sana, atakucontrol, atakulinda usiharibu. Ukiwa na huzuni atakufanya uwe sawa. Kwa jambo lolote baya limekutokea anakulinda. Security. Nyingine, emotional maturity. Unajali hisia zake. Kuna muda mwingine Shagiru, mwanamke anaweza akawa na jambo lake kalizungumza katika namna ambayo anahofia hajalimaliza mpaka mwisho. Una uwezo wa kujiongeza ukajua anamaanisha nini? Gentleman.
Humu nimo.
Yaani unajiongeza kwamba ukisema hivi baby afu chocolate za Dairy Milk sio nzuri kama za aina fulani. Ile kusema chocolate fulani tamu kuliko nyingine, ile wewe pia ujiongeze kwamba natamani chocolate fulani.
Fulani.
Yaani kuna lugha fulani imezungumzwa wewe hujaielewa. Gentleman anaelewa mtu hiyo.
Kabisa ya.
Alafu gentleman anajua kabisa lifestyle is having a woman, one woman and staying with her.
Kabisa ya.
Kumboresha yule akawa bora.
Kabisa.
Gentleman. Ile kwa mwanamke huyu labda anifai, labda matege, labda nini, mwingine no. Gentleman anajua mwanamke anaboreshwa na mimi. Jukumu lake yeye kama alikuwa na weaknesses yoyote, changamoto zote unazoziona, kuziboresha zile. If I want my phone vizuri, nitaiboresha, nitaiwekea protector, nitaiwekea cover, nitaiweka karibu. Gentleman anamboresha mtu anayemtaka. So if you don't, una uwezo wa kumboresha. Sasa maanishi kumnunulia vitu. Kuna boresho nyingine ya saikolojia, labda ni mwepesi kukasirika. Sasa wewe unamtambua hiyo hali yake. Haumwattack, unamsaidia hiyo hali ipungue. Ana tabia fulani ya kususa, kuzira. Unaijua ndo tabia yake. Gentleman ana tabia kwenda naye sawa. You see? So like that, gentleman ni mwanaume aliyekamilika.
Sawa, jiwa.
Sasa kuna wengine jomba, subiri nikwambie vizuri Shagiru.
Wewe uko kwenye hizo zote.
Mimi nimo humo.
Amekuwa sana.
Mimi nimo humo moja.
Mnyama sina yeye.
Umepaa.
Kiukweli nimo. Labda angekuwepo mwenyewe
Sasa bahati mbaya ingekuwepo hapa ma comment nini lakini
lakini mimi nilikuwa nataka niulize, tumezungumzia kwenye uhusiana na hayo yote hayo, na changamoto bado inakuja kwenye swala moja. Kwa mfano, chini ya umri fulani, labda tunazungumzia miaka 20, tuseme 25 kushuka, tunampata kijana mwenye sifa hizo, ana uwezo wa kuingizwa au kupigwa manyota ya kuwa gentleman.
20 kushuka chini au Ndio maana nimesema kabla hujaingia swali lako, nimesema haimaanishi umri, kwa sababu kuna watu wengine miaka 60 lakini bado watoto. You might have 60 years old lakini bado mtoto.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo being a gentleman tunasema uwezo wako wa kifikra. Kuna vijana wadogo sana tunawafahamu hapa, wana makampuni yao makubwa South Africa, kuna watu wapi, umri mdogo sana anamiliki wafanyakazi, mambo yanakwenda.
True. Kabisa.
Huyu gentleman. Ladies and gentlemen, ukasikia ladies and gentlemen, ile pale mnabaguliwa, wavulana msiingie.
Amepevuka kifikra. Shughuli hii haiwahusu.
Hii haiwahusu ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, maana hata wakilewa wale hawafanyi vurugu.
Jamani, hii shughuli haiwahusu. Haiwahusu.
Yaani hata wamevaa vizuri. Hii sherehe na mabibi na mabwana.
Na mabwana.
Nyie mlioingia ingia haiwahusu, tutuharibia shughuli.
Tena siku hizi wanafuga fuga ndevu siku hizi.
Kuna watu wengine wanadhani kama nikivaa suti gentleman, alikwambia nani? Kwa sababu naamini kuna bendi zingine sare ni suti.
Yeah.
Dancers wanavaa suti.
Yeah.
Even choir.
Yes. Kwa hiyo usiseme kama kuvaa suti gentleman, kuvaa saa gentleman. Gentleman something innate ndani yako. How do you look? Vikao vya familia, ukitaka kujua kama gentleman umekamilika sasa. Familia na vikao vyake, wewe ukiwepo vinaanza vikao au hata ukiwepo subiri kwanza kidogo. Mimi nipo hapa lakini wanakwambia subiri kwanza.
Haujapenda fresh tu atatukutaga.
Atatukutaga. Yuko nje ataliunga. Umeona?
Atakuja kutoa recommendations mwishoni.
Mwishoni yeye. Au subiri kwanza. Kuna mtu mmoja hajafika hapa. Kuna mtu hajafika. Huenda akawa ni mdogo, ni yote wakubwa, kila anayekuja ni mdogo, lakini akitoa point yake anaipima katika both sides. Uko unasema huyu ana hela, lakini ana akili iliyonyoka. Gentleman is maturity of the brain. You see? Sasa tuna changamoto wanawake wengi sasa. Huenda akawa ni sister du ambao ni a lady ana date na a boy afu analalamikia wanaume. Makosa makubwa.
Kosa nalo yeye mwenyewe.
A lady relationship with a boy ana complain about men. Wanaume ndio walivyo, sema wavulana ndivyo walivyo.
Yeah.
Not men.
Umeongea point sana.
Hey, sio wanaume. Unajua
Wasitu include, yani wasitutumbukize kwenye mazingira ambayo hayatuhusu kiukweli.
Kwa hiyo umejiseti bila kujua, eh.
Mimi shajiona. Mimi shajiona.
Sawa, no problem, no problem, no problem. Sawa. Kwa hiyo wasitufanye hivyo. Na sisi pia tuna moyo.
Kabisa hilo ni shambulio la aibu.
Sisi pia tuna moyo.
Hata mwaka mnalalamika sana.
Inakukwaza shida Tina. Hujajua tu. Kuna muda mwingine alafu sisi Tina kwambia kitu kizuri.
Tina, hilo ni shambulio la aibu la unyanyasaji.
Kitu ambacho wanaume wanakipenda. Wanaume wanakipenda ni nini unajua? Kusifiwa, appreciated na kuwa respected. Ukinidharau mimi, wanaume ndio walivyo. Katudharau wote. Ushafahamu eh? Lakini mwanaume baba yao mmoja, si Mungu wao, si nini, unajua ana maneno ya ovyo wanawake kikasirika.
Baba yao mmoja.
You see? Kwa hiyo yale maneno mkiyasema kwa ujumla wake, najua kama mimi na mimi sina thamani. Labda kwa tafuta mchumba labda, afu ulivyolirusha hilo neno, mchumba wangu ndo yule pale. Yaani kabisa kama lilivyo. Nakata kona mimi.
Na akishazungumza hivyo, huyo naye akiondoka naye anabaki nayo kwenye akili. Au na mimi nilikuwa naye hapa naye shughuli hamna.
Au nini? Au anaweza akachangia mada.
Hebu niacheni bana, mimi narudi zangu kule kule kwenye ile mada. Mada sasa tushaichambua gentleman. Naona limewakali limewauma sana.
Dada hapa.
Kabisa.
Lakini angalau sasa hivi mmeshaliongea kidogo.
I'm a gentleman.
Tira, unajua shida ni nini? Tumeongea ukweli. Yaani hii kwa sababu limezungumzwa hivi tumetoa moyoni.
Kweli. Tumetoa dukuduku.
Yaani
Sawa, lakini angalau mmeshaliongea, angalau
Dukuduku.
angalau limetoka.
mmewasemea na wengine huko pia ambao ya namna ya kuweza kuishi na watu ambao wana matatizo ya afya ya akili ambayo tulikuwa tunaizungumzia.
Ya brothers, najua tuko na nyie. Sawa. Tunaishi nao vipi?
Unaishi nao vipi?
Yes.
Kwa sababu umesema wengine huwa wanajitambua na wengine hawajitambui ama hawajitambui kabisa kwamba hilo ni tatizo.
Tatizo, yes. Unaishi naye vipi?
Unaishi naye vipi na je, anasaidika vipi?
Yes. Hilo swala ni jambo zuri sana. Alafu unajua tu kuwasaidia watu hawa, kwanza ubaya ni kwamba wenyewe hawajitambui kwamba ana tatizo. Anajitambua ataomba msaada, asaidike. Ukijua na tatizo yule, sasa epuka avoidance. Epuka nini? Kumuepuka. Yaani usimuepuke kwa sababu ukiepuka unakuwa sehemu ya tatizo. Ndio maana na wewe upo kama wale, ndio maana umenikimbia. Yaani wewe uko sahihi. Kwa hiyo ukimavoid unamfanya baki na shida yake. Sasa namna ya kufanya naye unafanya naye nini? Try to relax. Yaani wewe kwa mtu ambaye una relax, afu unatembea katika njia right. Kwa mfano akishafanyaga hivi anakuwa na hasira. Sasa wewe ile hasira yake ile usijibizane nayo. Nakwambia nini nini? I'm sorry babe. Forgive me babe. Yaani wewe shuka, shuka, shuka. Kwa sababu yeye anataka mgombane kwa sababu kashaumizwa huko. Ukiattack maana yake ni mbaya. Lakini ukirelax unamfanya atulie. Atakuwa ni mtu salama zaidi. Kwa mimi nikikasirika, mume wangu ananinyamazishaga. Wengine wote wanaona wewe tu. Wanaona mtu ananiweza mimi ni mmoja tu duniani. Yaani anakuwa naye wa thamani out of all, you only one. Ushafahamu eh? Alafu namna ya kuliswitch ile sasa. Ukisha relax switch to positive. Unajua anapendaga nini? Anapendaga nini? Alafu siku nyingi hujaenda wewe kwenye ile sinema. Alafu kweli, kesho twende. Asante baby. Alikutukana, umeshuka, ukaliswitch maana bado amekaa na mambo yake, alafu lini hivi vipi? Sasa sio basi mfano mmoja sinema atakushtukia. Lakini sasa unakuwa na uwezo wa kuswitch anapendaga nini?
Kwa kile ambacho yeye anakipenda.
Watu wengi unajua hawajui mwenza wangu anapenda nini. Mimi leo Tira niko hivi, lakini labda mchumba wangu mimi hajui mimi napendaga nini.
Ni kweli.
Hajawahi kuniuliza.
Na uko naye muda mrefu.
Niko naye siku zote, hivi wewe baby unapendaga nini? Yaani sana unapendaga nini? Ambacho nikikufanyia hicho au ndio kukufanyia hicho unakuwa umetulia.
Lakini sasa wanawake pia wana changamoto moja, huwa hawajijui.
Hata wanaume hawajui ndio maana.
Sawa, of course, lakini tunazungumzia kwamba mwanaume anapotaka kumimpress mwanamke.
Ila kwenye hili swala liko kwa pande zote mbili, sio kwa upande wa mwanamke au upande wa mwanaume pekee.
Wengi hawajui chief.
Kutokujua kitu cha mpenzi wako anachokipenda sana,
Anachokipenda ni nini? Kwa sababu kama hujui anachokipenda ni nini, how can you switch on happy ile smiling buttons?
au mwingine hata hajui hata size ya kiatu cha mpenzi wake, hata nguo hajui ya mpenzi wake.
Inawezekana hata mwenyewe pia hajui, hata ya kwake mwenyewe haijui ya kwake mwenyewe, yani huyo mwanaume mwenyewe hajui size yake ya kiatu wala kiuno.
Careless.
Yeah, ndio ile unakuta labda mwanaume kasafiri au mwanamke
Careless.
Unashindwa hata kumletea zawadi.
anatafuta kitu ambacho chenye wepesi, hata sio kupima mkono, anatafuta kitu chenye uwepesi cha kununua kama zawadi.
Anapima mkono. Chochote.
Aidha atanunua perfume, atanunua mkanda, atanunua wallet, atanunua socks. Yani vitu ambavyo ni vyepesi vyepesi, kwa sababu hajui hata size anayovaa mpenzi wake.
Hajui. Yaani kwanza wewe unaletea perfume mimi nanukia kama matikiti au matango au nini mwarobaini. Perfume yangu mimi naipenda iliyopoa. Umeletea perfume inanukia. Mimi naigawa. Sasa kigawa situgombane. Nimekununulia, umegawa. Wewe utakuwa na nini? Nilikwambia ununulia kunukia hivyo.
Ina maana wewe hujui mimi vitu ninavyovipenda?
Yeye hujui napenda nini? Unajua issue nyingine usicomplain kwamba kwa nini umeniletea. Nilikwambia nakitaka. Unajua eh? Nilikwambia nakitaka hicho. Au umejiletea tu. Then discussion ya kwenye meza Tira na Shagiru. One of the discussion ambayo ni very hot discussion. Babe, unapenda nini nikufanyie?
The XO.